Siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya furaha kabisa katika nchi ya Burkina Faso. Nchi hiyo ambayo inaongozwa na rais kijana, rais najua wengi wanamfahamu kwa jina la IBRAHIM TRAORE ambaye amewakilisha vifaa muhimu katika ministry ya agricole, manake katika ministry ya ulimaji amehakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Hebu msikilizaji wetu, ningekuomba usitoki hapo, usitoki hapo kabisa. Ukitoka hapo utakuwa umekosa habari muhimu na utakuwa umekosa vitu muhimu sana. Japokuwa ni nadra sana kufikia kwako, lakini ningekuomba dakika hizi mbili tatu uwe na mimi pamoja ili uone mambo makubwa ambayo Bwana IBRAHIM TRAORE, rais wa Burkina Faso, mambo ambayo anazidi kufanya katika Afrika hii kwa sasa. Kwa sasa hivi tuseme tu ya kwamba ni rais bado angeki rais wa kwanza kufanya vitendo kwa maneno ambayo anaoambia raia wake. Kwa hiyo msikilizaji wetu, ningekuomba kitu muhimu kwanza kabla ya yote na kabla ya kuanza habari kamili, baada ya kupata habari kamili kabisa, ningekuomba tu abonne kwanza chini ya hii video hapa chini, kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, ama kama ni mara yako ya kwanza kabisa kushiriki katika televisheni yetu hii ya SP0 TV, tungekuomba tu usubscribe chini ya hii video ambayo unaona chini, utakuta wanaandika abonne. Waingereza wanasema subscribe hapo chini tu ya hii video hapo, kisha unagusa kabla au kama hujagusa tu, tungekuomba ufanye hivyo ili upate habari zote za ukweli. Sisi tunasema ni habari za ukweli ambazo hizi ni habari zinazoendelea katika Afrika nzima, DRC, popote pale tunafikisha habari kamili, habari yenye kuwa na uhakika na ushahidi wa kweli kabisa. Ukiwa na televisheni yako unapata habari yenye kwenda shule, habari ambayo ina uhakika wa 100% kabisa. Kwa hivyo tungekuomba tu wewe ni wa kwanza kuwatch hii, wewe tu unge subscribe kwenye channel yetu hapo chini, unajiabone, unajiunga, alafu unakuwa unapata moja kwa moja vitu vyetu hivi ama unapata habari zetu. Hacha nikuletee habari yenyewe msikilizaji wetu, kama unavyoona hapa, kama unavyoona vitu vifaa vilivyokuwa hapo, usizani hii ni uongo. Huu ni ukweli wa 100%, na hichi kitu sio nchi nyingine, ni nchi ya Burkina Faso, nchi ya Burkina Faso ya Bwana IBRAHIM TRAORE. Siku ya leo Bwana IBRAHIM TRAORE amepresente ama amepresente, manake ameonesha ama amewakilisha vifaa vya ulimaji kwa wananchi ama kwa ministry ya ulimaji. Hii yote hii ni faida ya wananchi. Leo ndo siku ambayo amefanya uzinduzi wa kuonesha vitu, kutambulisha vitu ambavyo ahadi zake alikuwa akiahidi katika ukweli, yote kwa sababu ya faida ya wananchi amekamilisha. Na hii yote ni project ambayo itafanyika katika nchi ya Burkina Faso ili kuhakikisha kwamba wanatokomeza masuala ya njaa katika nchi hiyo. Najua Bwana IBRAHIM TRAORE ni rais ambaye watu wengi sana wanamsema, ni rais ambaye anasemwa kwenye vinywa vya watu sana kufuatana na ukakamavu wake na bidii yake ya kupambania nchi yake na kupambania Afrika kwa ujumla na kuonesha umahiri wa Afrika ambao wanapashwa kuwa nao. Hichi kitu ambacho kimefanyika siku ya leo hii inaonekana kuwa funzo kwa baadhi ya marahisi ambao huwa wanatoa ahadi tu kwa wananchi, wanashindwa kukamilisha juhudi lao ambalo wameahidi wananchi. Na hivyo IBRAHIM TRAORE siku ya leo ameamua hakikisha kwamba jambo hilo linazidi kuwa wazi, wananchi wote wahakikisha kwamba jukumu na ahadi ambayo ameitoa kwa wananchi kukamilika. Hivi ndo baadhi ya gari na pikipiki ili kusaidia walimaji na vijana ambao hawana kazi, na hizi ni vitu ambavyo vinasaidia kwa sababu ya maji ya kuingiza kwenye mashamba ya walimaji ambao watakaokuwa na jukumu la kufanya kazi hiyo. Amehakikisha na kwamba kupata drone ili Zile za maji ya kumwagilizia katika mashamba. Huyu ni rais ambaye bado kabisa ana juhudi zake za kuhakikisha ya kwamba nchi yake inakuwa nchi huru na nchi yenye maendeleo na nchi yenye kujitegemea, tofauti na nchi zingine ambazo zipo katika makanda ya kuhakikisha kwamba zinamilikiwa na Ulaya. Yeye ni mtu ambaye anataka kuhakikisha kwamba nchi yake inakuwa ni nchi ambayo inayojitegemea katika mambo yote. Msikilizaji wetu, ningekuomba tu wewe tu uwe na sisi pamoja kabisa. Hii ni habari inayokuletea kwa sasa hivi, ni utambulisho kabisa wa vitu ambavyo Rais Ibrahim Traore amevionyesha na anavifanya katika nchi yake. Kijana huyu kweli ni kijana ambaye anayeweza jukumu lake la kufanya kazi kiumahiri na kiuhakika zaidi. Hivyo basi, msikilizaji wetu, tunakuomba uzidi kuwa na sisi pamoja na uzidi kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya SP0 TV, unakuwa unapata habari muhimu kabisa. Na habari hii ya leo ni kuhakikisha kwamba tunakuletea jambo ambalo rais wa Burkina Faso amefanya. Hivi tuambie katika comment, msikilizaji wetu, ya kwamba rais wako wewe upo kwenye nchi gani na rais wako alikuahidi kitu gani ambacho ameshakamilisha mpaka sasa? Na je, hivi rais wako kitu alichokiahidi, je, ameshakitimiza ama bado? Kwa sababu tukiangalia katika nchi zetu za Afrika, marais wengi ni watu ambao wanaahidi kitu wasichotimiza. Hiyo ni tofauti na bwana Rais Ibrahim Traore ambaye anafanya vitu vingi kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa hivyo tunashukuru kwa muda wako msikilizaji wetu, na tungekuomba tu uzidi kusambaza habari zetu na uzidi kufuatilia chaneli yetu hii ya SP0 TV. Asante kwa muda wako na bye.